Malipo ya kodi na ritani za mapato kwa mwaka 2019. Ndugu mlipa kodi, katika mwezi huu wa Machi 2019 unakumbushwa kulipa kodi ya mapato pamoja na kuwasilisha ritani za mapato kwa wakati. Pia unakumbushwa kulipa madeni yote ya kodi unayodaiwa. Kumbuka, tarehe ya mwisho ni tarehe 30 Machi 2019. Lipa kodi yako mapema kwa kuwa wewe ni mzalendo wa kweli. Kwa maelezo zaidi piga simu bure kwenda namba 0800 780078 au 0800 750075 au kwa barua pepe huduma@tra.go.tz. Pia unaweza kututumia ujumbe kwa njia ya WhatsApp kwenda namba 0744 233 333.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.
Maji wa DSS TV, mbele yako unaona ni basi linaitwa Semi Luxury. Hii ni basi zuri kweli kweli ambalo leo katika Tunduma wanafanya matangazo yao, na tunakwenda kuzungumza na baadhi ya watu ambao utakuwa nami Sadik Sanga wa DSS TV. Unaona basi hizi ambazo ziko na wanadada kweli kweli wanapendeza, lakini ndio tumeanza sana zaidi ya sana, na tunakwenda kuzungumza na wadau ambao ndo wanatuletea mambo haya. Kaka, mambo vipi?
Salama bwana, kwema?
Kwema kabisa.
Ndiyo.
Naona leo umetuletea kitu kipya kabisa kwetu hapa Tunduma. Niambie lengo ni nini na hasa sana wapi idea hii imeanza?
Unajua sisi Semi Luxury tunawajali wateja, tunawajali abiria wetu.
Okay.
Ile usumbufu wanaopata kwenye magari mengine ya kukaa watano watano, tukaona tuwaletee gari ambazo zina viwango vya kisasa, gari za kileo zinazomjali mteja. Gari hizi zinabeba abiria 24 tu.
Okay.
Zinabeba abiria 24 tu. Kwa hiyo ukikaa abiria unaweza kulala unavyotaka, usimpe disturb wa nyuma, unaweza kukaa. Pia kwenye gari hizi tunatoa huduma ya maji, pipi kwa watoto, halikadhalika tunakwenda kwa muda kamili. Gari zetu zitakuwa zikiondoka saa 1:30 kutoka Tunduma kuelekea Mbeya, na gari ya pili itaondoka saa 5:30 kutoka Tunduma kwenda Mbeya, na halikadhalika Mbeya hivyo hivyo. Gari hizo zitafanya ruti kama inavyotakiwa. Kikubwa sisi tunajali muda, tufike kwa wakati, tuondoke kwa wakati. Kwa hiyo kwa mteja wetu wa Semi Luxury tunakukaribisha sana ndani ya basi hizi. Basi hizi zimejeni, ni za kiwango. Hata nikupeleka ndugu mtangazaji kwenye basi zetu utaona vitu vya tofauti kabisa. Ni gari za kifahari, gari ambazo zimefungwa kamera za kuweza kumtambua mhalifu ndani ya kilomita 5. Tunahakikisha abiria wetu unasafiri kwa uhakika zaidi na bila wasiwasi wowote.
Okay. Pengine mtazamaji wa DSS TV angetamani kuona city vile zilivyo, lakini ili anufaike na basi zenu, tunaweza tukaingia kwenye gari pia tukapata na
Na kuangalia muundo wa zile basi za kawaida zinazobeba abiria wa 29 alafu wanaweka watano watano, mnakaa jumla 35. Tukaona hapana, kwa nini tumnyanyase mteja wetu?
Okay.
Tukaamua kufanya vitu ambavyo vitamfanya mteja asafiri kwa raha zaidi. Ukizingatia na gari jinsi unavyoiona ndivyo ilivyo.
Okay.
Na sisi tumeamua kuweka bei zetu ni ndogo sana, nauli ni shilingi 6,000 kutoka Tunduma kwenda Mbeya, kutoka Tunduma kwenda Mlowo ni shilingi 3,000 na kutoka Tunduma kwenda Vwawa ni shilingi 2,000. Tunahakikisha mteja wetu kama unavyoona ndugu mtazamaji na mtangazaji, sehemu ya kuwekea soda, hizo ni soda tunagawa kwa abiria wetu watakao kaa ndani ya hizi basi. Unapokaa kwenye kiti unahakikisha unakuta kinywaji chako pale cha maji, unakwenda unasafiri kwa raha mstarehe. Tuna mpango na kuweka magazeti ya kila siku ya nchi yako kwa uhakika zaidi na kuwa na unajua kinachoendelea ndani ya nchi ni kitu gani. Tunajaribu kuboresha zaidi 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 zaidi, tuhakikishe abiria wetu wanasafiri salama. Na pia tukienda pale mbele kuna kamera ambazo tumefunga za kuweza kumtambua mhalifu ndani ya kilomita 5.
Okay.
Na basi hizi hata ukiingia na silaha kuna alamu inayopiga ndani ya basi hizi. Kwa hiyo tunahakikisha abiria wetu kama unasafiri na pesa kidogo utafika na kwa usalama zaidi. Kamera yetu ikipiga picha ndani ya kilomita 5 inapiga alamu, dereva anatoa maamuzi ambayo ni mazuri kuhakikisha abiria wake wanakuwa safe.
Okay. Kuna kitu kingine nakiona hapa. Hii ni kwa ajili ya nini?
Hiyo sehemu ya kuchajia simu.
Tunachaji simu hapa.
Hapo unachaji simu. Alafu kiti chetu unaweza kulala ukipenda, lala hivi. Umdisturb kabisa mtu wa mbele.
Acha bana.
Anakaa free. Huku unakunywa maji.
Nyinyi hao.
Ukitaka kulala usingizi lala.
Basi mambo vipi?
Safi, mambo?
Uko vizuri?
Nipo kawa.
Naona kiongozi umependeza kweli kweli.
Ndio.
Hii ni kwa ajili ya kuendesha watu vizuri tu.
Ndio.
Eh bana.
Tunataka tuwe mfano kidogo kutoa huduma iliyo bora zaidi ambayo Mbeya na Songwe haijawahi kutokea.
Aha.
Tumeona nafasi hiyo ya kufanya kazi ipo, basi tunaingia kufanya kazi.
Okay.
Kwa hiyo tunaomba ushirikiano kwa wananchi wote na wasafiri wote, tunatoa huduma zilizo bora zaidi. Lakini kikubwa sana kilichokuwa tofauti na wenzetu ni kwamba gari zetu kwanza zinabeba watu wachache zaidi, ina maana 24 badala ya 29 au 30. Lakini pili ni kwamba gari yetu inakwenda kwa muda zaidi kuliko idadi ya abiria. Yaani kama gari inaondoka saa 1:30 kama inavyotangazwa, ni kwamba abiria hata kama wako watano gari inaanza safari. Kwa hiyo ule muda wa kusubiri abiria sisi hatutakuwa hatunao.
Eh bwana.
Lengo na madhumuni ni kuboresha muda, kwa sababu muda ndio utajiri, utajiri sio pesa.
Dada mambo.
Poa, habari.
Jitambulishe kwa majina.
Naitwa Blessing Bariki Kibaya.
Eh bana, na wewe ni dereva?
Mi mhudumu wa gari.
Ili gari kwani leo alisafiri jamani, na mimi naenda Mbeya.
Huduma zetu tunaanza kesho, tunawakaribisha wote na huduma zetu ni nzuri kwa kweli.
Okay.
Kwa utaipenda mwenyewe na kesho unaweza kumwambia hata mgeni mwingine anaweza kaingia, tunasafiri naye.
Tunatamani DSS TV kesho tupate ofa ya kusafiri hata na abiria wachache hao ambao watakuwepo kwa kesho. Ofa hiyo ipo?
Tutashukuru. Ipo.
Niambie.
Unajua nikwambia kitu. Waswahili wanasema mshamba pasi kuambiwa. Na mshamba pasi kufundishwa. Njoo ujitazamie mwenyewe. Safiri na Semi Luxury ndani ya mji wa Tunduma kuelekea Mbeya. Asante sana.
Kina dada mambo. Sogea hivi na mimi nikae jamani hivi. Mimi nakaa katikati. We, mchezo. Tunaanza na nani jamani? Mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Ndiyo, niko vizuri.
Naona basi lenu liko poa. Wewe ni mhudumu, utakuwa unatuhudumia nini? Soda au maji au kitu gani?
Kila kitu nakuhudumia, soda, maji, tiketi, kila kitu.
Eh bana, kwa maana hiyo wewe ni conductor.
Ndiyo.
Eh bana. Asante. Mambo?
Safi.
Na huo unywele kesho utakuwa nao tunapoanza kazi?
Utakuwepo.
Ah bana, utachafuka huko.
Hauwezi.
Ah, niambie, nikumbushe majina yako.
Naitwa Latifa.
Aha, niambie Latifa, wewe hapa utakuwa unahusika na nini sana? Tiketi tu peke yake au maji na nini na
Vyote, tiketi, maji, kila kitu kitakachohitajika kwenye gari mimi nitafanya.
Eh bana. Kwenye basi hizi kwa sababu naona kuna switch humu tutakuwa tunachaji simu, kama ni kuchati internet ya bure ipo.
Kila kitu mpaka kiyoyozi ni wewe tu. Tuna friji pale la kuweka maji ya baridi fresh tu.
Eh bana. Mtazamaji wa DSS TV, yaani ukitaka kwamba yani uone kwamba kuna raha pia ya kutangaza, leo nimekutana na wanadada hapa hatari sana, hii tunakwambia ni konki. Jamani basi poa, mimi natembea.